Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu yangu Muislam, tunaendelea na masala mbalimbali yanayotaalaki na funga ya Ramadhani. Anasema katika sheria, walhamilu walmurdhiu in khafata ala anfusihima aftarata wa alaihima alqadau, Mwenye mimba na mwenye kunyonyesha, in khafata, wakiogopea, ala anfusihima, juu ya nafsi zao, aftwarata, watafungua, wa alaihim alqadau, na kuna lazim juu yao kuja kuilipa ile saumu waliofungua. Tushike hapa kwanza, mwenye kunyonyesha na mwenye mimba, hawa wanatakiwa kama hawawezi kufunga, lakini wakifikiria madhara ya nafsi zao, wakifikiria madhara ya nafsi zao, sio kitu chengine, kwamba labda nikifunga huku nanyonyesha mwanangu atakosa maziwa mazuri, pengine maziwa yatakatika, sio mwanangu mimi, labda nikinyonyesha nitakonda, nitapungua maji, sawa, nitapungua damu, madhara ambayo yanataalaki na nafsi yake. Au mwenye mimba, labda mimi nikifunga kushinda na njaa kule kutapelekea maskini kupata madhara, kuchoka, ndio hiyo kupungua na maji mwilini, kupungua damu, hakadha, lakini juu ya nafsi yake. Hii sheria inamtaka afungue alafu waje walipe. Lakini sehemu ya pili ambayo inatakiwa tushike vizuri, in khafata ala waladaihima, wakiogopea juu ya watoto wao au watoto wao, maana mwenye mimba na mwenye kunyonyesha, wakiogopea watoto wao, sawa, aftwarata wa alaihim alqadau walkafaratu an kulli yaumin muddu, sawa, wakiogopea juu ya watoto wao. Mwenye mimba aogopa mimba yangu itapata madhara, huyu mwanangu humu tumboni atakonda, atapungua uzito, sijui atadhurika, aogopea hivyo. Mwenye kunyonyesha ona, mwanangu ninayemnyonyesha kama kutwa nzima mimi nitakuwa nimefunga, maziwa yataharibika, yatakatika, yatakuwa yako maji, hata niwe maziwa mazuri. Wanaambiwa alaihim, watafungua, wa alaihim alqada walkafara, wanatakiwa wafungue, lakini kuna lazim baadaye kuja kulipa na kutoa kafara. Hii tuangalie vizuri, wanatakiwa wafungue, lakini waje walipe, na kuna lazim baadaye kuja kutoa nini? Kafara. Kafara yenyewe ni nini? Ni kibaba kwa kila siku moja. Kibaba tumesema ni kilo 1. Kwa hiyo hizi sheria iko moja, lakini imetaala katika mafungu mawili. Fungu la kwanza, mwenye mimba na mwenye kunyonyesha wakiogopea madhara ya nafsi zao wenyewe, sawa, watafungua na watakujalipa tu. Lakini wakiogopea madhara ya wale watoto wao, ima mtoto wa mwenye mimba au mtoto wa mwenye kunyonyesha, watakiwa wafungue na pana lazim juu yao kuja kulipa na kutoa kafara ambao ni kibaba kila siku. Hii ndiyo sheria inavyotueleza. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie umati Muhammad kushikamana na sheria na kufuata sheria. Walhamdulillahi rabbil alamin.